Hello, karibu LusaElimu.com ambayo ni website inayohusu na usambazaji wa mitihani katika format ya PDF, zip file pamoja na RAR. Sasa leo tumekuandalia somo ni jinsi gani unaweza kuextract faili zako za zip file kuibadilisha kupata folder ambayo unaweza kukuta PDF files kutoka katika zip file hilo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho ni muhimu ni kuwa na application ambayo itakuwezesha wewe kuextract zip file, ambayo kwa mimi hapa nimetoa somo leo na nimekuletea application ambayo inaitwa Rar. Hii utaweza kuipata Google Play Store, ambapo utaingia utaandika Rar kisha itakuja, na kama unavyoona icon yake hapo uta download application hiyo. Nadhani mnaiona, nimezungusha kiduara chekundu hapo. Kwa hiyo baada ya kuidownload ikimaliza itajiinstall. Sasa ni jinsi gani unaweza kuextract hiyo zip file yako? Tuchukulie mfano, mimi nilikuwa na peruzi labda ni WhatsApp. Baada ya kuperuzi nikaona kuna mmoja ya memba ametuma zip file ambayo inaweza ikawa labda ni mitihani ama vitu vingine ambavyo amecompress kwa pamoja na akatengenezea zip file. Kwa hiyo ili kuvi access itakubidi wewe uvi extract ili upate kutumia. Sasa kama unakuwa na hiyo RAR yako utaingia katika storage ya simu yako. Sasa kwa mfano mimi nimeenda katika storage ya simu yangu nikafika mpaka WhatsApp kwa sababu ndipo ambapo nimedownloadia hiyo zip file. Kwa hiyo baada ya kuingia WhatsApp nitaenda kwenye WhatsApp document, nitaenda katika hiyo zip file ambayo nataka kuextract ili nipate kuona kilicho ndani. Kwa hiyo itashuka. Sasa mfano hapa tuna hii mitihani ambayo ni form 4 TAHESCO exam. Kwa hiyo nitabonyeza alama hapo ya vidoti vitatu kama unavyoona, lakini simu yangu ina uwezo wa kuextract bila kutumia hiyo application. Maana yake inaweza nikagusa tu hapo ikaniruhusu kuextract, lakini kwa ambaye simu yake haina uwezo huo, basi utafanya kama una open na hiyo application ya Rar ambayo nimekueleza mwanzo. Kwa hiyo uta open na hiyo application ya Rar, utabonyeza kisha uta dismiss. Kwa hiyo utakapofika hapa utaiselect kwanza. Kwa hiyo utaselect kwa kugusa hapo na kuhakikisha kunaweka alama ya tiki. Kwa hiyo baada ya hapo utabonyeza hiyo alama ya juu ya hiki kimshale hapa kama unavyoona hiyo alama hapo, ili kuextract file yako. Kwa hiyo utakapobonyeza, baada ya hapo itakuleta katika ukurasa huu. Sasa utakwenda hapa chini utabonyeza neno OK. Utabonyeza neno OK, itaanza kuextract file yako. Baada hapo itakwambia kwamba faili zako tayari ni extracted. Kwa hiyo utarudi katika storage yako kule kule ambapo faili ulidownloadia. Kwa hiyo utakaporudi utakwenda kuona faili lako limekuwa extracted na umepata new folder ya mfano wa ile ile zip file ambayo umekwenda kuextract. Kwa hiyo hapo sasa ndio utakwenda kufungua kwa kubonyeza ile folder yako, kuingia ndani na kukuta kilichoko ndani. Kama hapo tumekuta baadhi ya PDF. Kwa hiyo utakapofungua utaweza kuzisoma. So kama umependa mafundisho yetu mafupi haya, basi tunakuomba usubscribe katika channel yetu ya YouTube ambayo inaitwa LusaElimu ili kuendelea kupata baadhi ya masomo mbalimbali na jinsi gani unaweza kutumia website mbalimbali kunufaika na materials na pia kunufaika na kufahamu njia mbalimbali za kuopen ama kufungua baadhi ya PDF file, baadhi ya zip file pamoja na RAR file.